Tutaingia na kitendo cha uzinduzi wa kadi yetu, lakini kabla ya kwenda kwenye kitendo hicho, Mheshimiwa, hapa leo tumetoa wanawake, tuna silaha zetu na nyingine zimeondoka. Baada ya kutukabidhi kazi hii kikosi kazi na kutupa baraka zenu kamati ya uongozi, tarehe 8 mwezi wa 10 kama sikosea, ama 11 pale Dar es Salaam tulishuka kamati, baada ya kamati ya uongozi iliotupa baraka, kamati kuu ilituteua. Tulikuja Zanzibar na wenzetu wa bara wakaenda bara. Zanzibar tulifanya kazi, tulikutana na wenzetu wa mikoa, tulikutana na wenzetu ambayo ngome ilikuwa wamevunjwa, lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, wanawake wote hao tuliokutana nao walikuwa tayari kushirikiana na sisi katika kukijenga chama chetu. Lakini Mheshimiwa, safari haikuishia hapo. Sisi tuna wazazi, tuna walezi, tuna mamama. Tulifunga safari kuwapitia mama zetu ambao walikuwa ni wanaharakati katika ukombozi huu. Hatukuwamaliza wote, lakini tulifika 85% na leo hapa wametoka. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza nitambue uwepo wa Kookoele KC wa chama. La pili, naibu katibu mkuu Salum Iman ambaye anashirikiana nasi kwa karibu, anatupa maelekezo yake na yanayofanikiwa ni mkono wake. Pili, tunaye katibu wetu wa mwenyekiti wangu wa task force mama yetu Pagu, simama kidogo, nyoshe mikono. Natambua uwepo wa katibu wangu Bonifasia Mapunda. Natambua uwepo wa mama yetu Mama Ana Malak ambaye ni mjumbe wa kikosi kazi hiki. Vile vile natambua uwepo wa mama yangu Severina Mjage ambaye ni mjumbe. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyokuambia hapa leo, tumetoa vitu walipo wapelekwe salamu zao. Mwanamke katika alama za harakati zetu za ukombozi, nyote mnajua mama yetu Awena Sinani leo alikuwa awepo hapa, lakini kapata msiba, yuko Pemba na akatupa salamu. Kesho inshallah tutajumuika naye Pemba. Lakini katika hapa tunaye mama yetu Mama Zainab Ali Haji Pandu, mke wa mwana harakati. Tunaye mke aliondoka hapa, lakini naye apigwe makofi mengi, Mtantishu, mke wa jemedari wetu Nasor Ahmed Mazrui. Tunaye mama yetu mke wa mzee Machano, naye kaondoka kwa sababu kamwacha mzee, na mzee tunamjua alivyo, kaondoka sasa hivi. Mama Joka apigwe makofi. Tunaye mama yetu Mama Fatma Jumaduni. Tunaye mama yetu mke wa mwanasheria mkuu wa chama chetu ambaye ni waziri wa biashara. Tunasema leo hapa mheshimiwa, muda tu sema leo mambo, lakini hapa tulizitoa silaha zetu nyingi. Lakini pia tunaye bodi yetu ya wadhamini ya chama, alhamdulillah, ACT na mjali mwanamke. Tunaye mjumbe wetu wa bodi ya wadhamini hapa Mama Thuwaiba Idris. Lakini vile vile tunajua katika harakati hizi mnamjua bwana mmoja anaitwa Mohamed Ali Shamte, ni bwana mageuzi. Leo na yeye kasema hapa ni siku ya wanawake, yupo hapa Mama Farida. Lakini pia kwa sababu na muda umekwenda, wajumbe wote wa halmashauri kuu wanawake wapo katika shughuli hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuende katika ratiba. Kinachofuata sasa, tutazindua kadi yetu ya wanawake. Naomba mwenye kadi ya kuzinduzi anyanyuke akabidhi kadi na wimbo maalum.
Ubaguzi watu wote tuwe sawa. Uzinduzi kadi za ngome twatoa, tukienda mageuzi nchi kuchukua, kuondosha ubaguzi watu wote tuwe sawa, kuondosha ubaguzi watu wote tuwe sawa.
Unafanyaje?
Wanawake ndio lilokusudiwa, lilotukusanya sote na kuja shuhudia. Viongozi wote vitini wametulia, tukisema munyanyuke hakika mutaridhia. Wanangome mnyanyuke mbele kushangilia, kakadi jumuike sote kushuhudia. Wanangome mnyanyuke mbele kushangilia, kakadi jumuike sote kushuhudia. Uzinduzi kadi za ngome twatoa, tukienda mageuzi nchi kuchukua, kuondosha ubaguzi watu wote tuwe sawa, kuondosha ubaguzi watu wote tuwe sawa.
Asma, baada ya hapo
Tunaye mgeni rasmi kwa jioni, baba Zitto Kabwe, nyanyuka kushangilia, mwenyekiti CCM pia we nakuatia, kuja na mama Zuhura Masai na kufuatia, Kaka Majoha mama Zainabu pia, mke wa Alhaji Pando ndiye tulokusudia, Kaka Majoha mama Zainabu pia, mke wa Alhaji Pando ndiye tulokusudia. Uzinduzi kadi za ngome twatoa, tukienda mageuzi nchi kuchukua, kuondosha ubaguzi watu wote tuwe sawa, kuondosha ubaguzi watu wote tuwe sawa.
Asanteni sana, wimbo maalum, muda umekwenda leo. Tunakwenda sasa, kinachofuata ni uzinduzi. Tumezindua sasa, tunaanza kutoa kadi zetu maalum. Waheshimiwa viongozi, kadi namba 1, kadi hii namba 1 ameinunua mwanamke jasiri, mwanamke mpambanaji, mwanamke hodari. Na dada yetu Asha Fakii, tunaomba wasogee, muda unakwenda, kodi inatakiwa. Kusum Kasim Elias, Mayasa Isa Hamis, Amina Hamis Hamad, Asha Musa, Mwanaali Sanura, Biarafa atanunua kadi 30,000, nimsahau Biarafa mzee. Kwa hiyo Ache Rashid, mchukulie Biarafa mzee na ulipie pesa yake. Ndugu yangu Shafika, msogea. Kamaria Juma, mwanamke wa Mpendae, naomba usogee. Haya. Kuna dada yangu Siti Omar Mbwana asogee. Zuleha Ali Juma, Jimeya Badru, Sara Ali Rashid, Asha Khalfan, ndugu yangu Maulid maarufu Molo asogee. Mariam Suleiman asogee. Farha Saidi asogee.
Kiduku Juma, Mariam Mohamed, Mariam Ali Haji, Asha Haji, Khadija Omar, Khadija Hamis, Shinuna, Zuena Zubeir, Zura Zao, Zawadi Zao, naomba wote wafike wachukue kadi, na yoyote ambaye sikumtaja afike aichukue kadi yake alipie kwa uwezo wake inshallah. Najma Salum asogee haraka. Saida Juma Omar haraka haraka msogee. Halima tushakutaja, kalipie pesa. Rukia Sefu Mood.
Zuena, jitahidi wafanye haraka, muda unakwenda.
Umeshatimia uzinduzi kabisa ngome twatoa, tukiaga mageuzi nchi kuchukua, kuondosha ubaguzi watu wote tuwe sawa, kuondosha ubaguzi watu wote tuwe sawa. Umeshatimia uzinduzi kabisa ngome twatoa, tukiaga mageuzi nchi kuchukua, kuondosha ubaguzi watu wote tuwe sawa, kuondosha ubaguzi watu wote tuwe sawa.
Mwisho, mheshimiwa mgeni rasmi, watu wanasema huyu ni mke wa mwanasheria mkuu wa chama, na kadi yetu ya saba imechukuliwa. Tuna bodi ya wadhamini sisi hapa, lakini tunaye mjumbe wetu wa bodi ya wadhamini, nyote mnamjua, ni kijana machachari, kijana asiyetetereka, na yeye anasema leo mkewe kadharurika. Ni ndugu yetu Eli Kalipso, mkewe Mmeviona vitu vya ACT hivyo? Mmeviona vitu vya ACT? Asante. Hizo ni kadi namba 1.
Mheshimiwa kiongozi, naomba tumalizie, muda unakwenda, holi linatakiwa, wametuvumilia sana. Mimi nirejeshe ukumbi kwa katibu wangu na hotuba fupi ziendelee. Nawashukuru sana wanawake, nawapenda sana. Tunaye mwenyekiti wetu wa mkoa wa Kati, ndugu Hidaya, anasema na yeye mwanamke jasiri ananunua kadi ya 50,000. Ajitayarishe ndugu Shuena Mpaki, manake muda unakwenda. Dada yetu Shuena katoka, nadhani katoka. Haya, asante, atachukua. Lakini pia haya, tunaye mwanamke mjumbe wa halmashauri kuu, alikuwa diwani wa chama kile, aliitikisa halmashauri hii ya mjini, si mwingine ni G7 huyo ndugu yangu. Tunaye mwenyekiti wa jimbo la Chumbuni, mwanaharakati huyu mama yetu Mwanamrisho Taratibu wa Bama, anasema na yeye ananunua kadi 50,000 hapa leo. Lakini kwa kipekee niseme jamani, wilaya Kati tunaijua ilivyo, lakini tuna mwanamke sijui nilite jembe, nilite Paulo, sijui nilite nani. Huyu ni mwanamke anaotikisha wilaya Kati, si mwingine ni mama yetu Rehema Hamisi, mnamjua. Alafu jamani, nilisema hapa asubuhi leo vimetoka vitu. Tunaye mke wa mwana mageuzi Mohamed Ali Shamte, tunamjua historia yake, ameshalipia kadi ya 50,000 mama yetu Farida. Tunakwenda kwenye kundi la kadi za 20,000. Tunaye mwenyekiti wetu, katibu wetu wa mkoa wa Magharibi D, ndugu Makie, asogee mbele, mwanaharakati huyo. Lakini tunamwambia tunaye hapa machachari wetu CCM, anasema huyu angekuwa wanamuogopa sana hapa. Ni mfupi wa kimo lakini ni mrefu wa mambo. Huyu ni Mariam Hamadi Said. Afuatiwe na dada yangu, ndugu yangu Sada Hamadi Sharif, ni mtoto wa mwana historia kindakindaki, mnamjua Biti Tot, anasema leo ananunua kadi 20,000. Lakini unajua ACT aliko kokote akilisikia jambo. Dada yetu Mariam Abudu mnamjua, ana matatizo Mheshimiwa Thuwaiba Idris, na yeye ananunua kadi ya 20,000 hapa leo. Tunaye mwanamke jasiri aliyotangazwa na ubalozi wa Marekani kama ni mwanamke jasiri wa Tanzania. Alikuwa waziri katika wizara, katika ofisi ya makamu wa kwanza wa rais. Ni mjumbe wa kamati kuu na sasa ni katibu wetu wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa. Ananunua kadi ya 20,000. Na kwa hapa tutamchukua Mheshimiwa Mashavu Bakari, na yeye.
Wanawake safi! Kwanza niwaombe radhi, tumechelewa sana na sasa hivi tunapelekeshana haraka haraka kwa sababu ya kuchelewa huko. Niwaombe radhi sana sana sana. Tulikuwa na shughuli pamoja na mwenyekiti wenu wa task force, shughuli muhimu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yale mambo ambayo tunayapigania hapa Zanzibar yanaweza kupata majawabu na masuluhisho. Kwa hiyo tulikuwa huko kwenye mkutano, mkutano umechukua muda mrefu, tunawaomba radhi, lakini tunashukuru Mungu kwamba tumefika. Lakini nimeona hamasa ambayo ipo hapa, hamasa kubwa, hamasa ya kutilia mfano, na wanawake mmeonyesha kwamba nyinyi ndio wenye hiki chama na mtakishikilia kwa muda wote. Sasa kama sehemu ya radhi, mimi nimejipiga faini ili kuchangia huu mfuko wenu ambao mnautuza kwa kadi zenu hizi. Mimi najua mke wangu bado hajachukua kadi, lakini alikuwa ameomba. Sasa hiyo mtamfanyia utaratibu wake, sababu yeye amesema sasa sijui kama mna kadi ya 300,000. Maana yeye alisema anataka kununua kadi ya 300,000. Sasa mtaangalia wenyewe kama ni ile ile zile zile za 200,000 mtajua wenyewe. Mimi nitaenda kumwambia tu bana, kadi yako kina Pavu wanaiandaa, lakini hiyo sio faini. Faini mimi nimejipiga mwenyewe. Nimejipiga faini ya $200. Utakuwa ni mchango wangu na nitaiacha hapa hapa ili muweze kutunisha mfuko wenu ambao mmeuanza. Na kesho najua mnakwenda Pemba, wale ambao wanakwenda Pemba kuonana na wanachama wetu kule, na watakia kila la heri kwenye hiyo safari. Mtakapofanya kazi ya kule bara, nitajitahidi niangalie ratiba zangu pia niweze kuwepo ili tuweze kufanikisha shughuli hii. Chama kinakwenda kufanya mabadiliko makubwa sana katika uwanachama ili kuwezesha wanachama wetu kukiendesha chama chao wao wenyewe. Kuna kazi ambayo itaanza rasmi wiki ijayo kwenye matawi ya chama Zanzibar na kule bara kwa ajili ya kuandikisha wanachama wetu kuanzia chini. Kwa nimewaambia viongozi wa Ngome ili waweze kuunganisha juhudi hizi za kadi maalumu za Ngome na juhudi za kadi maalumu za chama ili tuweze kuhakikisha kwamba wanachama wetu wanashiriki kukiendesha chama chetu. Na wale ambao ni wajumbe wa mkutano mkuu wa chama mwezi Januari tarehe 29 tutakapokutana kwa ajili ya kuziba nafasi ya kiongozi wetu almarhum Maalim Seif Sharif Hamad, tutazindua rasmi mfumo wa uandikishaji wa wanachama na vile vile tutazindua rasmi mfumo maalum wa kuwafanya wanachama waweze kujiwekea akiba na kuweza kukopeshana bila riba, ili kukifanya chama sio tu kikue kisiasa, lakini pili kisaidie jamii yetu. Kuna utaratibu utafanyika, mtaelimishwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanikisha hiyo ya uandikishaji ambayo tunaiita ni ACT Kiganjani, yaani utakuwa unajiandikisha na kufuatilia chama chako Kwenye simu yako ya mkononi, lakini vile vile na huko katika eneo ambalo mtatangaziwa rasmi kwa ajili ya mfumo wa akiba na mfumo wa kukopeshana, ili tusiwe tu na wanachama ambao kazi yao ni siasa, lakini pia tuwe na wanachama ambao wanaweza kusaidiana kijamii. Baada ya maelezo haya, risala nitazisoma, nimeambiwa zipo hapa pamoja na utenzi, sababu tuna haraka ya ukumbi. Kwa hiyo nitazisoma risala hizi na kuangalia maeneo ambayo pia ninaweza nikatia nguvu yangu na mimi kama kiongozi wa chama. Lakini pili, nimeambiwa kwamba kuna kadi. Makamu wa kwanza, kuna picha. Makamu wa kwanza wa rais ndugu Othman Masoud Othman, yeye amenunua picha kwa shilingi 500,000. Picha ya Maalim Seif. Simeona kiongozi wetu apendeza, au sio? Sasa hii namkabidhi nani? Namkabidhi Bimani. Wewe ndio utampelekea makamu. Bimani wewe, haya. Asante. Sasa na katibu wa Ngome wa task force ya Ngome ananiambia na Maalim. Sasa picha hii wanasema kwamba wananipa zawadi sababu nimejipiga faini. Faini ni pale pale. Na kama makamu wa kwanza amenunua picha kwa 500,000, mimi kwa nini nipewe zawadi? Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa hiyo mnataka ninunue kwa shilingi ngapi? Kama makamu wa kwanza au kama makamu wa kwanza au nipungue kidogo? Sasa mimi ndio mwenyewe kwenye chama, au sio? Ndio mwenyewe, au sio? Nipande. Haya, hata sijui nina shilingi ngapi mfukoni. Lakini nadhani nina shilingi na dola 300 zingine. Kwa hiyo mimi nitainunua hii picha kwa dola 300. Na naomba Bi Halima hii picha iwekwe ofisini pale Vuga. Pale ukiingia tu mlangoni pale ndio watu waione, au sio? Kwa hiyo nani ambaye naibu katibu mkuu? Haya, hii mimi naikabidhi ofisini pale Vuga. Mtaiweka vizuri, mtaiweka vizuri isichafuke. Maana yake ni picha muhimu sana kwa vizazi na vizazi kwa ajili yetu. Baada ya maelezo haya, nawapongeza. Unamkabidhi au mkabidhi mwenyewe? Chifu mwenyewe kukabidhi mwenyewe bana. Haya, ili upate picha, angalia na yeye na picha kidogo. Maana unaona kina mama. Haya, asante. Itakuwa ofisini. Baada ya hapo nawashukuru. Najua tutaonana kwenye shughuli nyingine za chama. Tuna kazi kubwa, hatuwezi kuendelea na hotuba kwa sababu tumezidisha muda sana kuhusu ukumbi huu, lakini sasa naomba niangalie kama pochi kweli nimebeba hizo hela zenu. Kama sijui mtanibeba, kama sijabeba ninazo bana. Ninazo. Kwa hiyo 300 za picha, 200 za faini ya kuchelewa. Hamnidai, au sio? Mnanidai, hamnidai? Mnanidai, hamnidai? Haya, mwenyekiti. Kila la heri, hongereni sana, asanteni sana. Hiyo itainunua Dar es Salaam.